Assalamu alaikum. Jamani, naomba nisamei kofia nisivue kwa sababu ya hii unyoo nilionyoa. Mnaona huku shurubu zote zimetoka huku na huko kwenye kipara, kwa hiyo nitatisha zaidi, lakini hii ni mahususi kwa sababu ya kazi yangu. Ama nitakuwa na wakera sana nivue? Niweke hivi eh? I'm fine eh? Thank you. Mimi naitwa Jacob Steven, ni mwandaaji na mwigizaji wa film kupitia kampuni yangu ya Jerusalem Films, lakini ni mpenzi mkubwa sana wa mpira wa miguu tangu nimezaliwa, na sione bodi yangu hii, nimekuwa nikicheza na nimepata bahati ya kucheza na wachezaji wakubwa tu kama kina marehemu Joseph Katuba, kina marehemu Joseph Fungo, kwa watu wanakaa Mwananyamala, tulikuwa na timu yetu inaitwa Mtukula, mimi nilikuwa team captain kwa wakati huo. Kwa hiyo mpira mimi nimeucheza, lakini mpira ni sehemu ya maisha yangu na nimekuwa nikisafiri. Watu wengi hawajui, lakini mimi nimekuwa nikisafiri sana na timu hasa nayoishabikia si sehemu yake hapa, kwenda sehemu mbalimbali kushuhudia timu yangu ikicheza. Kwa hiyo mpira ni sehemu ya maisha yangu. Ninachotaka kuwaambia watu ni kwamba kuna vitu vingine tunaviona kama haviwezekani kwenye timu zetu za club na timu za taifa. Kwa mfano, nakumbuka mwaka 1981 kama sikosei, timu yangu ya Simba ilikuwa siku nyingi haijashinda klabu bingwa. Na by that time tulikuwa tunaona kwamba ni vitu haviwezekani. Gola Hassan Afif na Mogela tulilishangilia sana kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ajabu. Kama ilivyotokea juzi, tulikuwa tunaona kwamba tangu Peter Tino atupeleke kwenye Lagos ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kila mtu akiangalia anaona kwamba hakuna namna ambayo tutaweza. Lakini vijana walijitahidi, tukawapiga Uganda na tukaenda, tulifurahi sana. Kwa nini nasema hivyo? Katika vichwa vyetu tunaona ni vitu haviwezekani kabisa. Yaani hapa tukisema kwamba tuna mpango wa kwenda kushiriki kwenye kombe la dunia, robo tatu ya Watanzania wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini hivi vitu vinawezekana, kama ambavyo ni mifano miwili niliyotoa tuliokata tamaa, inawezekana. Na kikubwa ni hamasa. Wakati mwingine tunaweza tukawa hatuna wachezaji wa kutisha compared na watu wengine na mataifa mengine, lakini hamasa ni kitu kikubwa sana. Kitu chochote kikubwa kinaanzia moyoni kwamba tunaweza. Kwa hiyo Watanzania sisi wachezaji wa 12 tunasemaga, tukisema kwamba tunaweza kushinda na kwenda Qatar, eh? Na kwenda Qatar, basi tunaweza. Kwa hiyo tutajitokeza kwa wingi kushangilia, tutawapa hamasa wale wachezaji ambao nao pengine walikuwa wameshavunjika moyo na wanaona ni kwamba tunashiriki tu tunaweza. Tuanze kwa kumpiga Burundi, kila nikiangalia kama goli 3-4 kwanza. Ni kitu ambacho kinawezekana. Sawa sawa, na kila anayekuja tuna uwezo wa kumfunga na kwenda kama ambavyo tulishinda kwenye AFCON. Tumechoka kuchagua timu. Hapa kila mtu ana timu yake tayari ameshajitayarisha kwenye kombe la dunia, wengine Senegal, wengine Cameroon, ndio watu ambao mnawaona. Watanzania wenzangu nawaambia Tanzania mwaka huu pia inaweza kwenda. Tuanze kujiaminisha sisi na tuambukize wachezaji uaminifu.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Habari za mchana ndugu zangu wa Tanzania wenzangu. Mimi kama nilivyotambulishwa, Bwana Saidy Tully, kiongozi wa zamani wa klabu ya Simba. Niko hapa kwa ajili ya kuisupport timu yangu ya taifa ya Tanzania, lakini pia nawaomba Watanzania wenzangu wale ambao watakuwa na nafasi katika siku hiyo, tuje uwanja wa Taifa tujumuike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaisupport timu yetu na inaweza kupata nafasi ya kwenda katika hatua ya makundi, sababu lengo la kwanza lilikuwa kucheza AFCON na tumefanikiwa, lakini pia ipo nafasi ya Tanzania kucheza kombe la dunia, na nafasi hiyo itapatikana iwapo tutaifunga Burundi katika mechi yetu ya Jumapili na kuweza kwenda katika makundi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama Mtanzania, Mungu akijalia uzima, siku ya Jumapili nitakuwepo katika uwanja wa Taifa, lakini naomba Watanzania wenzangu na niwaombe sana wale wa upande wangu Simba Sports Club, sababu tuna historia ya kujaza uwanja, tuje kujaza uwanja, ingawaje nafasi kidogo pia tunaweza kuwaachia wenzetu wa upande wa pili nao wakapata nafasi ya kuwepo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support yenu, hasa waandishi wa habari kama walivyozungumza watu ambao wametangulia. Mmeonyesha kitu cha mfano sana katika miaka mingi. Hata mimi nimekuwa nikifuatilia mpira, lakini ili jambo ambalo linafanyika sasa hivi kwa waandishi wa habari nilikuwa sijapata nafasi ya kuliona. Kwa hiyo naomba muendelee na moyo huo huo, kwa sababu kama alivyozungumza waliotangulia kwamba Tanzania ndo nchi yetu, hatuna nchi nyingine, hatuna sehemu nyingine, na ule muda wa kuchagua timu kwenye mashindano makubwa nadhani sasa hivi imefika wakati nao uishe na tuwe tunaishangilia nchi yetu ya Tanzania. Nashukuru sana na mchana mwema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, Maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.